Of course, Tabora mwalimu wao anaitwa Anset kama jina lake sijalikosea vizuri, sijalikosea eh. Sema jina la mwisho kule gumu kidogo.
Yes, yes. Yes.
Mwalimu mlianza wakati mna plan kwenda kumchukua. Mlimpa taarifa kabla akawa inaifuatilia kwanza Tabora au ilikuwaje? Maanake alivyokuja tu mechi zake zote ambazo amesimamia Tabora wamepata matokeo mazuri sana.
Yeah, ni kocha ambaye
Na ni kocha by the way, hata Kongo sio kocha mkubwa sana on such extent.
yule alikuwa msaidizi wa Ibenge.
Yeah.
Yes, sawa eh? Ni kocha ambaye kimsingi wakati anakuja na tunampa majukumu, cha kwanza tumwambia kwamba sisi tuna malengo. Yaani sisi malengo yetu ni kuona kwamba tunahitaji tumalize, tuchukue ubingwa, kama tumekwama basi nafasi nne za juu. Na ni kitu ambacho akasema tunaweza. Na siku ya mechi mimi niliongea na kocha asubuhi. Nikamwambia coach, hivi ujue hii mechi hii tunatakiwa tupate ushindi. Unaonaje? Akasema madam, inawezekana. Inawezekana. Akasema yes, inawezekana. Kwa mipango ambayo tumeshirikiana wote kwa pamoja, ili kitu tunaweza kukifanya. Tu relax. Hana mambo mengi. Hataki story nyingi. Story anayoitaka yeye ni goal. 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 Kama ambavyo wachezaji nani Chikola kamfanyia Diarra. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini kabisa kwamba kitakwenda kuwa bora zaidi. Kwa maana sasa hivi hapa tuna hii break ya wiki mbili. Kwa hiyo kwenye hii break kuna kitu kikubwa ambacho benchi la ufundi watakwenda kufanya kwa wachezaji. Na hatutaki kubweteka na haya matokeo. Yaani tunafurahi tumepata wakati mzuri wa kupata ushindi mfululizo. Kwa hiyo haya mapumziko haya yanawajenga kisaikolojia wachezaji kuangalia tunaporejea sasa kwenye ligi tunarudi kama wafalme ambao mechi tatu mfululizo wamepata ushindi, lakini ya tatu wamemfunga bingwa mtetezi, ambapo tunaamini kila timu sasa hivi inayotutazama inaitazama Tabora kwa jicho la tofauti tofauti na mwanzo wa msimu tulivyokuwa tunaanza, watu namna ambavyo walikuwa wanatuangalia. Ya sasa hivi kila mtu anakuangalia kwa jicho lingine.
Yeah.